Leo ni Jumamosi katika juma la 29 la mwaka A wa Kanisa. Somo la kwanza natoka kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 11. Na somo la Injili natoka kwenye kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 9. Wakati ule walipokuwa watu waliompasha Yesu habari ya Wanagalilaya, wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao, akawajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda kitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaoharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, na usipozaa ndipo ukate. Neno la Bwana. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji Tumaini Media, mtazamo wa maombi na maisha ya ibada ni halisi katika fahamu za Wakristo wengi. Wengine wanaweza kuchukulia jambo la kawaida kabisa au jambo la ziada au la hiari au la wakati fulani fulani tu. Hapana. Kumbe kama Mkristo ni lazima maisha yetu yajizamishe sana katika ibada. Mfano wa maisha ya Yesu yenyewe anatufundisha jambo. Yesu aliomba usiku kucha, alikuwa katika ibada kwa muda wa kutosha, na alikuwa anakimbilia faragani. Je, sisi tunachukuliaje ibada? Je, maombi ni sehemu ya maisha yetu? Leo tunakumbushwa sana katika swala zima la maombi na kuyaishi maisha ya ibada daima. Katika somo la Injili tunajifunza mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, kuwa na faragha na Mungu. Mpendwa, tunasoma habari za Bwana wetu Yesu Kristo. Alitenda mengi mazuri na kutoa muujiza wa kipekee kwa watu wenye shida, kwa sababu alikaa mlimani mwenyewe, alikaa faragani mwenyewe, wala hakwenda kwa mtu na wala kwenda na mtu. Haikuwa ibada ya pamoja, bali alijitenga na kutenga muda wa kuomba na kuongea na Mungu wake. Leo tunaalikwa namna pekee tujue wazi kwamba katika maisha yetu yapo mambo ambayo yanakinzana na vitu kama hivyo, na ndio maana tunaitwa na tunahitajika mara kwa mara kurudi na kujenga makao na Mungu mwenyewe, kwa sababu ni katika kujenga makao na Mungu mwenyewe tuna uweza wa kufikia ushindi, na si tu ushindi, bali hata katika yale magumu tuyapatayo katika maisha ya Ukristo wetu. Leo hii tunakuwa namna pekee tujenge maisha ya faragha kokote pale tunapohitajika. Maisha ya faragha yana uzito wa pekee wa kutuweka sawa sana mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na jambo la pili, maombi ya kweli hutupatia maamuzi sahihi. Tunasoma katika somo la Injili, mpendwa, baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kuomba usiku kucha, ndipo alipowachagua mitume 12 wale tenashara. Ni wazi katika maombi aliyoyaomba Mungu alimpatia mafunuo na kumwelekeza katika kuchagua watu sahihi watakaotumika pamoja naye. Ni kupitia maombi uwepo wa Mungu unatufunika na kutusaidia mimi na wewe kufanya maamuzi sahihi katika kazi zetu na katika biashara zetu, katika mito yetu ya kanisa na katika utume wetu. Mawasiliano yetu na Mungu ni kupitia mambo yaliyo ya kimungu. Hivyo maombi yetu lazima yawe na nguvu ya Mungu. Tunayoyapata kupitia maombi na sala ndiyo inatuwezesha kuyatambua tusiyoyajua na kufanya machaguo sahihi katika maisha yetu ya Kikristo. Fundisho la tatu, uwezesho wa kiungu katika maombi ya kimkakati. Mpendwa, pamoja na kwamba tunaomba na tunapaswa kuomba, lazima tufahamu pia imetupasa kuomba kimkakati, kupeleka hoja zetu kwa Mungu, ikiwa ni pamoja na kuomba katika mapenzi ya Mungu mwenyewe. Ndio maombi yenye tija na ndio maombi yenye matokeo. Umuhimu wa kuomba mimi na wewe ni zaidi ya namna njema katika maisha yetu, kuishi uzuri wa Mungu na hivyo kufikia malengo tamanio katika maisha yetu. Tunapoomba lazima kwanza tuwe safi, tuwe tumejitakasa, tumetubu dhambi zetu, tunaishi katika utakaso wa kimungu ndani mwetu. Hivyo maombi yetu yanapata kibali mbele ya ufalme wa Mungu. Tunapoomba tupeleke haja zetu kwa Mungu, naye ni mwaminifu, atatenda tunatamanio katika maisha yetu ya sasa na baadaye. Wapendwa, maombi ndiyo yanayotengeneza au kuumba vitu vyote, kwanza katika ulimwengu wa roho na hata katika ulimwengu wa mwili, halafu ndipo vinadhihirika katika maisha yetu. Hivyo tunapoomba tusikate tamaa, bali tunapoomba tuwe na uvumilivu wa kusubiri majibu ambayo Mungu atatukirimia wakati wake ufahao. Tuendelee kuomba tukimkumbusha Mungu, tukimuomba pamoja na kumshukuru, kwa lazima tujitenge sana na jamii, na hivyo Mungu akubali kupokea maombi yetu katika maisha ya faragha, na udhihirisho wake utaonekana katika mwili, hata utaonekana katika roho kama tutakavyo. Ndio maana tunapofundishwa tumaini kuwa tuliyoomba tutayapokea, ni kweli tutayapokea kwa imani. Chochote unachokiomba au unachoomba, zidi zaidi kumshukuru Mungu huku ukiamini umekipokea, nacho kitakuwa chako sawasawa na mapenzi ya Mungu. Maombi ni mawasiliano kati yako wewe, kati yangu mimi na Mungu. Ni silaha ambayo inasaidia kuweza kukubalika na Mungu mwenyewe. Hatuwezi kujijengea tumaini kwa Mungu kama hatujiweki karibu na Mungu muda wote na wakati wote. Ndio maana mara nyingi tunapungukiwa kwa sababu hatuna ule utayari wa kuyapokea mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Wapendwa, katika magumu na madhaifu yote tumuite Mungu, tuzidi kumkumbusha na kumwamini, naye atatukirimia sawasawa na mapenzi yake. Katika maisha yetu pia tunahitaji watu sahihi na watu kutusaidia na kuambatana nao katika maeneo mbalimbali, ili Mungu naye apate kutufunulia yaliyo ndani mwetu na kutukirimia mahitaji yetu. Tuombe daima neema ya Mungu ya kuishi maisha ya maombi, ili kwa hayo tuishi baraka na kuishi katika njia za Mungu. Tafakari leo imeletwa kwenu nami Padri Henry Misho, mwanashirika wa Mitume ya Yesu na mwadhiri, mlezi na mshauri karismatiki Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.